Tumetoka kwenye mtaa mmoja, Mheshimiwa Mbunge anahitaji. Tumetoka daraja mbili pale Sanali. Tumekutana na mtendaji wa mtaa. Hajalipwa mshahara tangu ameanza kazi mwezi wa kwanza mpaka leo.
Wewe afisa utumishi unampata?
Na hajalipwa hata pesa ya kujikimu.
Sasa kageuza mgongo.
Swali, kwa nini mna mtu anafanya kazi na hapati ujira wake?
Nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kutolea ufafanuzi. Huyu mtendaji anaitwa John Katungutu, alikuwa mtendaji wa kata ya Daraja Mbili. Tarehe 10 mwezi wa kwanza alitoroka kazini. Kwa hiyo tulizuia mshahara wake mwezi wa kwanza, akawa hayuko kazini. Mwezi wa pili hayuko kazini, mwezi wa tatu hayuko kazini. Tarehe 2 mwezi wa 4 tulimfungulia charge. Kwa hiyo baada ya charge na mishahara mitatu ile kukosa na wanne, kwa hiyo akaibuka na hoja ya kuumwa. Lakini shauri lake la kinidhamu liliendelea, lilifuata prosesi zote, kamati za uchunguzi ziliundwa na baraza la tarehe 17 mwezi wa 5 baraza likaamua kumpa adhabu ya kumkata mshahara kwa asilimia 15.
Oh, hichi kijiji mimi naondoka.
Kwa hiyo mshahara wa mwezi wa 5 alipata, ule wa kwanza mpaka mwezi wa 4, hiyo sasa inatakiwa claim, na bahati mbaya sasa kazini pia hakuwepo.
Nataka ni move kwenye hichi kijiji.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hoja yako kwa kifupi,
Haya, nimeuliza swali la mtendaji wa mtaa, umenijibu swali la mtendaji wa nini?
sio wa mtaa, ni mtendaji wa kata.
Mimi nimeuliza swala la mtendaji wa mtaa au nimeongea peke yangu? Tumeenda kwenye mtaa sasa hivi. Mtendaji wa mtaa tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tano hajapata mshahara wake. Ndio swali nilokuuliza mimi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sina taarifa za mtendaji wa mtaa, nina taarifa za mtendaji wa kata ambaye kiukweli
Kwa mimi na taarifa kuliko wewe kwenye majukumu yako.
sasa nadhani
Tumeenda wote, nimeenda na Mheshimiwa Rasi, nimeenda na Mheshimiwa mbunge, nimeenda na mkuu wa wilaya, nimeenda na mwenyekiti wa chama wa wilaya, timu nzima hapa tumeenda.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sina taarifa hizo, yaani sijapata mtumishi wa mtendaji wa mtaa.
Haya, watumishi wako wote wa mitaa wanalipwa mishahara.
Wote wanalipwa mishahara, nina uhakika.
Wala hata sio muda mrefu. Mtafute huyo mtendaji wa mtaa, tunakupa dakika zako chache, simu nayo, alafu tukibaini ya kwamba yupo kwenye orodha wasiolipwa mshahara, tunachukua mshahara wako.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninazungumza na uhakika nayo, hakuna mtendaji wa mtaa.
Sisi tumekupa muda.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tulienda wote ni wajinga, ni wewe tu. Alafu la pili, huyo mtendaji wa kata unayemsema yuko hospitalini na taarifa zake yuko hospitalini na ni mgonjwa. Tena yuko Muhimbili na amefanyiwa operation. Na alitakiwa kulipa hela ya operation ikawa imepungua kwa sababu hana uwezo. Akaomba angalau ampe nusu ya mshahara wake aweze kuokoa maisha anayoyapambania, wakamnyima. Afu tumishi, sogea hapa, nyowe wengine kakaeni. Mtendaji wa mtaa njoo hapa, chukua microphone. Wewe ni mtendaji wa mtaa wa kata, angalia kule.
Mtendaji wa mtaa wa Sanare, kata ya Daraja Mbili.
Ulivyoniona pale umenilalamikia nini?
Nilikulalamikia ulipokuja mheshimiwa, nilikulalamikia toka nimeripoti kwenye kituo cha kazi mwaka jana mwezi wa 11 hadi leo hii sijawahi kupata mshahara, na nimeshawahi kuzunguka kwa afisa utumishi akanielekeza niende kwa mtu anayehusika na mshahara, lakini kila mwezi mshahara nakosa.
Kule kule kule.
Ukienda unaambiwa ni mfumo mfumo, basi hata hela ya kujikimu jamani, sijawahi kupewa hata shilingi 100, na natakiwa kila siku niende kazini. Kwa hiyo ni changamoto kwangu, nikamwambia mheshimiwa, changamoto hii ni kwangu imenishinda, sielewi hata sasa nimfuate nani.
Huyo mtu wa utumishi uliyemuona ni yupi?
Afisa utumishi wangu ni huyu hapa, nimeshawahi kumfuata ndo akanielekeza, na mwezi huu nilimfuata tena tarehe 14 akaniambia njoo tarehe 16, nikafika tarehe 16 akanithibitishia kwamba mwisho wa mwezi huu wa 5 utapata. Mwezi wa 5 ulipofika tarehe 23 tunapataga, nikakosa tena, nikamtafuta tena mheshimiwa. Nashukuru alinienda kuninunulia chakula cha shilingi 5,000.
Haya, afisa utumishi, chukua microphone.
Mheshimiwa Mkuu, naam.
Unamfahamu?
Huyu namfahamu.
Ulipokuwa unanijibu ulikuwa unanijibu juu ya huyo au la nani?
Nilipokuwa nakujibu, nilikuwa nakujibu ya mtendaji wa kata ya Daraja Mbili.
Na mimi nilikwambia mtu gani?
Ulisema yupo wa mtaa.
Kwa hiyo wewe ukanibishia ukaniambia ni wa nani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilikuwa namkumbuka hilo. Ndio. Nilikwambia hayupo ndio.
Haya, nikakuuliza mbele ya huu mkutano, watumishi wako unaowafahamu watendaji wa mitaa wanaopokea mshahara wote wanapata? Ukajibu kwamba wote wanapata na hakuna mwenye tatizo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Weka microphone vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo uliamua kunidanganya mbele ya watu?
Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nitoe ufafanuzi kidogo.
Kwa hiyo uliamua kunidanganya mbele ya watu.
Hapana.
Ilikuwa ni nini?
Swala la Matthew alikuwa na mashauri ya kinidhamu mwaka jana. Tulimrudisha kazini Disemba 2023. Tukahangaikia mshahara wake Januari, lakini mwezi wa pili akakutana na zoezi lile la PEPMIS, hakupandisha majukumu. Kwa hiyo mshahara wake ulizuiliwa na utumishi uliowekwa SP mwezi wa pili, wa tatu mpaka sasa. Tarehe 16 tulituma dokumenti zake kwenye mfumo wa HCMIS ili apate mshahara. Kwa hiyo sikumuona tena nikiamini kwamba mshahara mwezi huu sasa amepata.
Katuambia mwezi wa 5 ulimwahidi na akakufuata na ukamnunulia chakula.
Yeah.
Brother, tukubaliane. Ulitokea wapi?
Halmashauri ya Mbinga.
Halmashauri ya wilaya Mbinga.
Kwa Roma.
Lasi, mtafutie wilaya nyingine ya kufanya kazi, sio afisa utumishi wa Arusha. Kwa heri mzee. Mshahara wako shilingi ngapi?
Alikuwaga 525,000.
Utaanza kuchukua kwa rasi mpaka mfumo utakapokaa sawa.
Nashukuru mheshimiwa.
Maana kesho ndio uchukue mshahara. Wananchi, hii lea ndio inatufikisha pabaya. Tumemuuliza akatupa taarifa nyingine. Tunamwambia mtendaji wa mtaa anatubishia. Amekuja hapa anatupa maelezo mengine. Huo muda kwenye huu mkoa haupo. Na mimi niwaambie watumishi, umekuja na kimemo. Unajua wengine, Mheshimiwa Gambo, wengine hawa watumishi hawa wamezoea kuhonga honga viongozi. Kwa hata akiwa anaongea hapa anahisi bahasha anazozitembeza kwa viongozi ndio sisi tunaishi. Sisi hatuishi kwa bahasha, tunaishi kwa neno la Mungu.